Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili
Sisi hatutomzuia wala hatumzuii wakala kuja na notebook yake akaandika kile ambacho anataka kuandika. Nyinyi mashahidi mnaranda katika vituo.
Pia kuelezana na tume juu ya mawakala kutokuruhusiwa kuingia katika vituo bila ya kuwa na kalamu na karatasi. Hili kwa kweli linatupa shida sana. Ikiwa wakala kaekwa ndani ya kituo angalie maslahi ya kujua ni wangapi, ni akina nani na nani waliokujiandikisha. Leo utamzuiaje wakala asiingie na karatasi na asiingie karatasi pamoja na kalamu? Kuna wakala gani sasa hivi njaa hizi zilizotujaa mwenye uwezo wa kukremu watu wote watakaokuja kuandikisha? Kwa hiyo hili tulitaka tuone na tume kwa ajili ya kuweka sawa. Jambo jingine ambalo tulitaka kukaa na tume kwa ajili ya kujadiliana ni juu ya ajira. Tume hutangaza ajira, lakini mtazamo wetu na tunavyoona na uzoefu unaoonekana, ile kutangaza ajira ile huwa ni kiini macho. Tayari tume huwa weshapanga kupitia Chama cha Mapinduzi pamoja na serikali kwa nani na nani na nani ateuliwe au apewe nafasi katika masuala ya uandishi wa daftari. Na tumekuwa tukishuhudia mara nyingi vikosi vya ulinzi na usalama kuhusishwa sana katika jambo hili. Kwa hiyo ile kutangaza kwao huwa ni kama kubabaisha babaisha watu. Kwa hiyo hilo tulitaka tukae na tume ya uchaguzi ili twende tukajadiliane juu ya jambo hilo. Jambo jingine ni masheha kuacha kazi zao na sasa na kuacha kazi zao na kuingilia masuala ya tume. Tunaona masheha kazi yake anatakiwa awe pale ni msaidizi wa tume ya uchaguzi. Lakini imejitokeza kwamba sheha ndiye msemaji wa mwisho na ndiye muamuzi wa mwisho. Jambo hili kwa kweli ni jambo ambalo lilitusikitisha sana kwa uandikishaji uliopita na uandikishaji mwingine uliofanywa juu ya nguvu kubwa alionao masheha na tume ya uchaguzi ikawa haina nguvu yoyote. Jambo jingine ni hilo la masheha, ambalo masheha wao ndio huwa ni maagent wa kuandikisha watu ambao hawana sifa. Jambo jingine ni suala la mawakala wetu wanapofanya kazi zao kutolewa vituoni. Tumeshuhudia uandikishaji uliopita wa awamu ya kwanza kwamba baadhi ya mawakala wetu walitolewa vituoni kwa kusema tu kwamba kwa nini watu wetu hawaandikishwi, kwa nini huyu ana sifa haandikishwi, kwa kusema tu kwamba kwa nini mnawaruhusu watu ambao hawana sifa. Sasa hilo maanake walipofanya hivyo, hiyo ndio sababu iliyowatoa. Maanake uhakika wa mawakala kufanya kazi zao katika vituo unakuwa uko na guarantee gani? Una mawakala wetu wana assurance gani ya kufanya kazi zao bila ya kuingiliwa kwa kufanya wajibu wao wa msingi, maanake kuuliza ama kuhoji. Sasa hilo tulitaka kukaa na tume ya uchaguzi kuweza kukaa nao ili tupate ufumbuzi juu ya jambo hilo.
Lakini tukumbuke tume ina jukumu moja tu la kusimamia na kuendesha uchaguzi wa Zanzibar. Sasa kama kuna mambo mbalimbali, tume haitakuwa na hayo mambo mengine kwa sababu ina mipaka ya kazi zake ambazo zinatakiwa. Sisi hatutomzuia wala hatumzuii wakala kuja na notebook yake akaandika kile ambacho anataka kuandika. Nyinyi mashahidi mnaranda katika vituo. Akifika pale, na kwa bahati nzuri mtakuwa mashahidi, sijui nilifuatana na waandishi wa vyombo gani, lakini tulifika kwenye kituo fulani tukamkuta wakala wao akasema watu 12 nimeandika, hawa wameambiwa vidole havisomi. Siku ya pili tulipokwenda wakasema wale katika wale 12, 8 washakuja, wamebakia 4, nao tunawapigia simu wanakuja. Je, kama angezuiliwa kuandika hizo taarifa angezipata wapi? Angeziandika wapi? Lakini kwa sababu sisi as a professional ni waendeshaji wa uchaguzi, sio katika sehemu moja kwa moja ya kusema kwamba tutaishi kwa mabishano. Sisi tunaishi kwa mujibu wa sheria ambayo inatuongoza ili kutekeleza mambo yetu. Lakini nitoe wito tu wanasiasa kuhakikisha kauli zao na matendo yao yanaakisi sheria hizi ambazo zilizotungwa kwa ajili ya kuiongoza Zanzibar au kuiendesha Zanzibar au taasisi nyingine yote.
Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.